Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa chaneli hii yako nambar moja ya Simulizi Media. Taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vichwa vyetu vya habari ni kwamba Railaodinga ameweza kufichua ujumbe huu wa kuogofya kwa serikali ya Kenya Kwanza. Raila, mwanasiasa mashuhuri nchini, ametangaza kurejea katika mstari wa mbele baada ya kusimama kwa maandamano ya umma kwa muda mrefu. Kiongozi huyo mwenye uzoefu ambaye mara nyingi alikuwa na tabia ya kutoogopa, alifichua uamuzi wake kwa usadikisho, akionyesha dhamira yake ya kujihusisha tena katika uwanja wa kisiasa na maandamano. Tamko la Raila lina umuhimu katika muktadha wa hali ya kisiasa inayobadilika, ambapo kutokuwepo kwake kumebainika katika kipindi cha utulivu. Maneno nikimnukuu, alisema katika mapumziko kutoka kwa maandamano yanarejelea kujiondoa kwa kimkakati kutoka kwa harakati za umma, ikipendekeza kusitisha kwa makusudi kuhusika kwake katika maandamano ya kisiasa au maandamano ya taifa zima. Nikimnukuu pia alisema Raila asiye na woga, linasisitiza sifa ya Raila ya uongozi shupavu na usioyumba. Nia yake ya kurudi nyuma katika maandamano na kujipanga upya inaonyesha mawazo ya kimkakati ambayo yanalenga kutathmini hali ya sasa ya kisiasa na kurekebisha mtazamo wake. Huku Raila akifichua kurejea kwake, inazua maswali kuhusu motisha nyuma ya uamuzi wake huu wa hivi punde. Je, ni jibu kwa masuala ibuka au hatua iliyokadiriwa kushughulikia changamoto mahususi ndani ya nyanja za kisiasa? Maswali hayo na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe.